Wake na watu wema wanaridhia. Tunapaswa kwa gharama yoyote, tunapaswa kwa gharama yoyote tuonyeshe uzalendo wetu, kuhakikisha tunapenda dini yetu na maendeleo ya dini katika mtaa wetu. Tukifanya hivyo tutafaulu zaidi na zaidi na zaidi. Nimependa nizungumzie neno uzalendo. Kwanza ni washukuru Waislamu wachache katika kina baba na kina mama ambao kuanzia mzunguko wa kwanza mpaka leo hii ukimuona hayupo basi labda anaumwa au yupo safari, lakini kwa namna yoyote hajali anatoka eneo lipi, utamuona anahangaika siku ya Jumapili kuhakikisha namna gani atafika mahala husika. Na kweli waumini mnatuunga mkono, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Mnaonyesha uzalendo wa hali ya juu, mnaonyesha uzalendo wa hali ya juu, na ni juhudi kubwa ambayo ninaamini malipo ambayo tutakayolipwa na Mwenyezi Mungu kwa kutoa nyayo zetu kwa ajili ya kuliendea jambo la kheri na tukalifanikisha, tutajikuta siku tunaonyeshwa majumba yetu ya pepo kwa sababu ya kutoka kwenda katika misikiti ambayo ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya fikra ya namna gani tuiendeshe dini yetu. Tunaweza tukasema laitahu kana baida, kama Sheikh Khalfani anapotupa kile kisa katika harakati, kila mmoja atajuta aseme laitahu kana baida, oh, ole wangu maskini, najutia laiti musikiti huu wa Rahmani usingekuwa hapa ulipo, labda ungekuwa Tinde, halafu nikaenda huko kwa ajili ya jambo hili. Lakini ala kulli hali, nianze leo hii kuwapongeza baadhi ya waumini kina baba na kina mama kwa uzalendo wao wa kujitoa muhanga kwa ajili ya kukimbilia mambo ya kheri. Mnafanya jambo zuri linalomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya pili, uzalendo. Leo hii niseme rasmi kwamba baadhi ya viongozi wa dini katika mtaa wetu hawana uzalendo. Kuna baadhi ya viongozi wa dini katika mtaa wetu hawana uzalendo. Tangu kuna wengine baadhi yao tangu tumeanza jambo hili la kimtaa mpaka leo hii raundi ya pili hawajachangia hata shilingi na wala hawajafika hata mahala kuona nini kinachofanywa. Kwa ngazi ya mtaa wapo wamekosa uzalendo. Lakini vile vile kuna baadhi ya viongozi wa kamati za misikiti, waumini wamewaamini wakawapa dhamana ya kuhakikisha bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Uislamu inasimama katika eneo lao kupitia wao. Bado na wao katika jambo kama hili hawana habari nalo, hawana nini, hawana uzalendo. Mimi niseme tu kwamba mimi binafsi kwa nafasi yangu, bahati nzuri mashekhe wangu kila siku huwa wanakuja, na asipokuja shekhe yoyote basi katoa taarifa mapema kabisa, nina dharura shekhe, nitachelewa au siji. Ningeanza na hawa mashekhe zangu tu hawa hawa, na mkaona kwamba namna gani jambo hili linaniuma. Kiongozi wa dini ukose uzalendo wa kuhamasisha mambo ya dini, nini maana ya kuwa kiongozi wa dini? Ningeanza nao hawa mashekhe nikaongea nao tu, maana inaonekana mambo ulionayo wewe ni muhimu makubwa zaidi kuliko hili.
Na kuna watu katika jamii yetu tunawaona wapo, wana uwezo, wana hima, wana uwezo, wanapenda kusimamia mambo ya Mwenyezi Mungu, basi endelea na nafasi yako, tumpe nafasi ya mtu mwingine. Lakini bahati nzuri wao huwa wanakuja. Nikuombe mwenyekiti wangu wa mtaa, hebu pitia orodha ya viongozi wako wa halmashauri ya mtaa,